Ya pili, positivity. Positivity. Tuna watu wawili ulimwenguni. Tuna watu ambao ni pessimist na kuna watu ambao ni optimist. Sasa watu wenye high emotional intelligence wana positivity. Anaweza akapita kwenye issues, lakini mbele ya ile issue anaona fursa. Na ukimwambia bana issue itakuzamisha, anakwambia azami mtu hapa. Tutatoboa. Ana positivity. Scripture tells me, let the poor say I am, and let the weak say I am. Wakati yule mtu weak anasema I am strong, sio kwamba yuko strong at that point, ni positivity anatumia. Na unafahamu mimi ni mtu wa saikolojia, everything you feed your subconscious mind becomes. Sasa kazi ya subconscious mind ni rahisi sana. Subconscious mind unaipa negativity na create mazingira negativity uyapitie, ufeli. Subconscious mind unaipa positivity, create mazingira positive, ufanikiwe. Kwa hiyo the best thing kuishi nacho kwenye maisha ni kuhakikisha una feed subconscious mind yako with positivity, kwa sababu hautohangaika kutengeneza mazingira mazuri, yenyewe inafanya kazi. Kuna watu nilikuwa naweka kwenye flow yangu ya clients wangu niliofanya nayo logo zao wakati sijawahi kuwa train. Kwa nini? Nilikuwa na feed subconscious mind yangu kwamba hawa watu lazima hizi kampuni nizitrain. Haikupita mwaka nikazitrain zile kampuni. One of it is United States Embassy. Kwa nini? I saw it by far. Na tunasema you see it, you have it. Sasa positivity ukishindwa kuwa nayo, nawaambiaga wazazi wengi, you need to be positive with your kids. Wanaweza kuwa na behave vibaya, lakini don't see loss in them. Ona kama watakuwa watu wazuri. Hii machangamoto ya tabia ipo, itasolviwa, utaenda utapeleka walimu kwa counselors, lakini angalia future ya what do you see. Mama moja akaja ofisini kama Mauki, watu wengine wamezaa watoto, mimi nimezaa michango. Unajua michango? Unajua michango? Ni kama minyoo. Yaani watu wengine wamezaa watoto, mimi nimezaa minyoo. Kwa sababu kila siku napata loss, kila siku naenda polisi na vitu kama hivyo. Pila nyingine au kitu kingine kinachoonyesha emotional intelligence ni social perception. Watu wanakuona vipi? Watu wenye high emotional intelligence, chochote wanachofanya ndani ya akili yao wanawaza pia watu wananionaje? Watu watanitafsiri vipi? Yaani hufanyi tu kwa sababu ukishasikia wale watu wanaosema don't mind my own business, I don't care what people say, wana low emotional intelligence. You should not be driven by what people say, but you should consider what people say. Kuna mtu ananielewa? Unaweza usiendeshwe na watu wanachokisema, lakini usisahau kukifikiria. Kwa sababu gani? Naomba nikwambie, watu wanakujua kuliko wewe unavyojijua. Unaweza ukasema kabisa kwamba wewe ni mzuri katika sehemu fulani, lakini personal brand yako unaweza usijue wewe, watu wanaijua. Niliwahi kuwa na train taasisi fulani, tukaongea kuhusu hichi kitu, alafu tukaambiana tuandike majina bila kutaja. Wewe andika tu jina lako kwenye A4, alafu tuna distribute zile karatasi, kila mtu aokote jina la mtu. Alafu tukasema baada ya kila mtu kuokota jina la mtu, hakikisha huna jina lako, jina la mtu mwingine. Alafu tukasema muandike huyo mtu jinsi unavyomjua. Watu wakasema unatupa dakika ngapi? Nikasema 10, hazitoshi. Watu wakaanza kuandika vitu wanavyojua kuhusu wale watu. Tukasema tusome tusisome? Wakasema tusome. Baada ya watu kumaliza, tukasoma mtu wa kwanza. Wakasema zoezi liahirishwe, tusisome watu. So walikuja kugundua watu wanakujua. Unaweza ukasema mimi bwana kwenye kampuni nikiondoka watapata shida sana, wananitegemea kwenye mambo mengi. Kumbe wanasema Mungu, huyu mtu kikombe hichi kituepuke, mpeleke unakujua wewe. Social perception. Lakini nyingine, communication. Watu wenye low emotional intelligence hawawezi kucommunicate. Watu wenye wanaotengeneza poor brand zao wenyewe hawawezi kucommunicate. Ni kwa namna gani unaweza kuwasiliana? Ni kwa namna gani wewe ni msikivu? Wanafunzi wangu wa PhD, kuna level ya juu ya listening kwenye counseling tunawafundisha, ambayo inaitwa relatives and received listening, ambayo inahama kwenye kusikiliza kwa kawaida. Lakini huku tuliko, ni kwa kiasi gani unaweza kuwa msikivu? Bahati mbaya tuna watu wengi wanaopenda kuongea lakini hawapendi kusikiliza.
Watu wenye low emotional intelligence ni wagumu sana kusikiliza. Sijui kama umewahi kukutana na mtu ambaye unaongea naye afu anakuambia no no no, nisikilize, ah ah, nisikilize. Alafu unamsikiliza kidogo, unataka kuongea anakwambia ah ah, nisikilize. Au anakusikiliza kidogo, alafu hujaenda bado unasikia ah, nishajua unakoenda, nishajua unakoenda. Anajifanya nabii. Ujue kabisa huyo mtu is a poor listener na automatically level yake emotional intelligence ni ndogo. Watu wenye high emotional intelligence akishaongea anakupa room ya kufanya nini? Ya kusikiliza. Na akiwa anasikiliza hainteract. Na hakuulizi umemaliza. Hujawahi kuongea na mtu ambaye anakusikiliza, unaona kabisa ameconcentrate, afu ukimaliza umemaliza. Yaani maana yake nikianza mimi usiingie. Na huyo naye ana low emotional intelligence. Unatoa feedback. Mara ngapi umemtumia mtu hela alafu hasemi chochote kama amepata au hajapata? Haujawahi kuona? Walivyoleta hii kitu ya kuzuia muamala, itumia kuwafundisha watu. Kwa ikienda akakaa kimya na uzuia haraka. Alafu anasema Mauki, kuna kama imekuja afu siioni. Unamwambia kumbe uliona, lakini hukusema chochote. Feedback is one of the pillar of emotional of communication. Ni kwa namna gani unaweza kuzungumza confidently? Sasa naomba nikwambie hivi wakati namalizia. Hivi vitu ambavyo nimevizungumza, positivity, persistence, social perception, communication, influence, reliability, cooperation, uwezo wako wa kushirikiana na watu wengine ambao unakufanya uweze kuparticipate kwenye team building. Hivi vitu ukiweza kuviishi, automatically unajenga personal brand yako. Ndivyo ambavyo watu wakisimama wakaambiwa waseme kuhusu wewe, watavisema hivi vitu. Siku tuna msiba wa fulani, watu wakisimama watasema huyu mtu anashirikiana na watu. Nasema wale wanaosema genuine, achana na hao ambao tunasemaga unajua kabisa lakini unafahamu mara nyingine siku hizi tumekosa hata vya kuzungumza kwenye msiba. Sema, haya marehemu, yani ulikuwa ukimuitika anaitika. Ukimuita anaitika. Yaani mtu anajua kwamba hicho ni kitu cha marehemu. We are not genuine. Lakini kama watu watazungumza kuhusu wewe genuinely, siku tunaongea kuhusu legacy yako, watazungumza kuhusu vitu hivi. Na hivyo ndio personal brand yako. Fulani alikuwa msikivu sana. Fulani alikuwa uweze ufanye chochote atajitahidi kufanya kwa ajili yako. Alikuwa unaweza kupitia maeneo mengi ukakata tamaa, lakini akija atakwambia neno la kukutia moyo. That is his brand. Sasa ngoja nimalizie kwa kusema hivi. There's a very big connection kati ya personal brand uliojijengea kutokana na emotional intelligence yako na brand utakayoijenga kwa product yako. Wangapi wamenielewa? Kwa nini watu wengi product zao hazifanyi vizuri? Kwa sababu ana brand product wakati personal brand yake ni mbovu. Na kwa nini personal brand yake ni mbovu? Emotional intelligence yake. Sasa kama ambavyo ni theory ya kwamba tunaanza kuvaa nguo za ndani alafu ndo tuje za nje, the same kwenye kubrand. Usianze kubrand product, usianze kubrand service, anza kubrand personal brand yako. Na one of the tool ya kubrand personal brand yako ni kuhakikisha una high emotional intelligence, because that is how people will interpret you. Hivyo ndivyo watu watakutafsiri. Namalizia kwa maneno ya Jack Benzo, alisema hivi: personal branding is what people say about you when you close the door. Personal brand au utambulisho wako binafsi ni kile kitu watazungumza kuhusu wewe ukifunga mlango na kutoka. Na unafahamu Bongo huwa tunasema tuna mambo mengi ya kusema kuhusu wewe, lakini huko na sisi toka kidogo. Sasa ukitoka, kile ambacho sasa hapa tutafanya nini? Tutakizungumza. That is your personal brand. Kwa hiyo ufanye nini? If you preach water, drink water. Preach wine, wine. Usizungumze vitu ambavyo unajua huwezi kuviishi. Your personal brand. Thank you very much.